Salamu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lucy Kadhure. Niliokoka kwa sababu ya sister yangu, ndiye alinialika. Akaniambia, wakati alinialika mimi sikuwa nimemwamini kwa sababu hakuwa mtu wa kuaminika. Alikuwa ni mtu ambaye akikwambia kitu hauwezi kubali kwa sababu matendo yake hayakuwa ya kufuatwa na mtu yoyote. Kwanza wakati nilikuwa naomba alikuwa ananipokea sana, ananitusi na ananifukuza mahali naombea. Lakini niliweza kusimama na nikaweza, wakati nilianza kuangalia YouTube ndio nilianza kujua hapa kuna ukweli. Nikaamua kusimama ukweli, nikakumbuka kuna wakati mbradhangu mkubwa aliweza kunipeleka kwa mganga tukaekewe kinga na mbradhangu wengine. Lakini nikasema nitakuja ili niweze kuvunja hayo madhabahu ambayo niliwekewa mimi.
Pole. Pole.
Kwa sababu tuliweza kukunyishwa damu pale, tulienda tuliweza kukunyishwa damu pale, na ndio maisha yangu iliweza kuharibika. Nikakuwa hata mtu mwenye hasira sana, nikakuwa ni mtu wa kulahani. Ile damu niliwekewa mimi, nikikasirika kwa sababu ya wewe, unaweza pata hata ajali. Kuna kitu moja sikuweza kuambia sistangu wakati alidungwa na kisu, ni mimi nilikuwa nimekasirika na yeye, na naomba anisamehe sana.
Ulifanyaje? Alimchoma kisu? Okay. Huyu huyu? I say.
Yaani nilikuwa mimi nikikasirikia hiyo siku, haiwezi fika usiku. Unaweza pata ajali, unaweza ndungwa na kisu, unaweza poteza kitu. Hata shule nilikuwa hivyo.
I say, okay, ukimkasirikia mtu tu anapata matatizo.
Nikakasirikia mtu, hata wewe mchungaji nikukasirikia hapa sasa useme wewe Lucy, vile unafanya sio kitu mzuri, ama sijafanya makosa yoyote, alafu umesema kitu kuhusu mimi nikasirike, jioni haingeweza kufika.
Unapata tatizo.
Unaweza pata tatizo kubwa sana.
I say.
Lakini wakati niliokoka kila kitu ilienda ikibadilika. Nikaona kila kitu imeanza kubadilika, maisha ikaanza kubadilika.
Makofi, makofi.
Mpaka sasa hasira yangu ikakuwa ni hasira ya kawaida, ni hasira ya mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ako na hasira, lakini hiyo hasira ya kuumiza wengine si eti ni hasira ya kawaida. Nawaambia ndugu zangu, nyinyi mnaogopa kukufa, afadhali msiende kutafuta kinga kwa mganga. Mganga anakunyang'anya ulicho nacho umepewa na Mungu, anakuwekea matatizo, anakuwekea shinda, anaanza kukutumia siku baada ya nyingine. Unakuwa maisha ambayo unahisi sio maisha yako, ni maisha ya huyo mganga. Kwa sababu kama sasa hiyo damu, nadhani alikuwa anachukua damu, kama hiyo sistangu alindungwa kwa sababu nimekasirika, alikuwa anachukua hiyo damu, si alindungwa kwa sababu ya kawaida. Unajua kuna watu wale wanaogopa kukufa. Ukiona watu wanakufa, kwa sababu kwetu watu waliweza kukufa watu watatu wamefuatana. Brother yangu mdogo, sister yangu, tulikuwa watu 9, wakakufa watu watatu wakifuatana, huu mwaka, huo mwaka ingine na huo mwaka mwingine. Mamangu ndiye aliweza kuaga. Sasa pale brother yangu ndiye aliogopa, akaona tutaishia mahali hapa, kwa sababu mahali tumelelewa ni kwa babu yetu, babu ya mama yangu ambaye ni anko wa baba wa mama yangu. Yule baba alikuwa mganga. Sasa alikuwa anatutuma sisi wenyewe. Pale ameweka mikoba yake ndipo anatutuma sisi, na hawezi tuma watoto wake. Akihitaji kitu pale ameweka mikoba, ni sisi anatutuma. Unajua sasa sisi ni watoto, unaweza enda upekue pekue zile vitu, uchukue ile kitu umechukua, kwa sababu hiyo ni hali ya kawaida ya mtoto kutumwa na babu yake ama mama yake ama mtu kubwa wake. Unaenda unachukua. Lakini sasa ilikuwa inafika anakuita asubuhi na mapema, ni kama kuna kitu alikuwa anachukua kwetu sisi, kwa sababu hakuwa anatumia mtu mwingine, anakuita anakutuma pale.
Ndio sasa anasema kazi yangu naona inaendelea vizuri kwa sababu wewe ni wewe nilituma asubuhi.
Okay. Niambie sasa Lucy. Baada ya maombezi ukaangalia YouTube ukabadilika.
Niliweza kubadilika. Kwanza, mara ya kwanza mimi nilikuwa napenda tunguo twenye tumebana sana, na ndivyo mimi mwenyewe niko Muslim, lakini nabaa uto tunguo tumebana bana, tumenibana bana. Ndio nilibadilika nikasema hata mahali hapa nilipo ni mahali nilikuwa naenda Catholic. Catholic unajua kuna ile desturi yao wanafanya kila mwaka siku moja, sijui mnazunguka njia ya msalaba, mkikuja mnapiga magoti kwa ile msalaba. Sasa nikasema hii sio ya hali ya kawaida, kwa sababu sasa hii kanisa hauwezi piga msalaba ambayo ni ya kusongwa na kuna Yesu ambaye aliye hai. Ndio nilitoka pale nikaamua kufuata hii Kanani, kwa sababu kuna vitu mingi zimebadilika. Nilikuwa na ulcers, nikakuwa na kohoa sana kila siku, nikakuwa na kifua ambayo haishi, nikakuwa nikitafuta pesa, mwaka ukifika niko na kama shilingi 1000 ama 20,000, na pesa yenye napata ni pesa yenye naweza weka pesa mingi, naweza tumia vizuri, naweza fanya kazi yangu, lakini mwaka ukiisha pesa zina evaporate. Yaani unakuta hauna kitu kwa mkono na ulikuwa unafanya kazi.
Bwana amekubadilisha. Piga magoti nikuombee. Asante sana. Bwana Yesu, asante kwa kumbadilisha Lucy na kumuondoa kwenye shimo la hasira, mikosi, balaa, mambo ya kuvaa vifunguo vinavyombana na mambo mengine. Yesu, asante kwa kuwa unaokoa. Tunaona matendo yako yanavyoweza kubadilisha mtu tayari kwa ufalme wa Mungu. Mipango ya giza, ya kuzimu, laana fatilizi kutoka kwa mababu na mabibi zishindwe.
Zishindwe.
Tangu sasa Mungu akubariki, akutunze, akuhifadhi ili upige mbio mpaka ufike katika ufalme wake. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Amen.
Anayekulani, anayekubariki, naenda na uzima wako.
Alaaniwe. Abarikiwe.
Aha.